Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Haji Manara. Haji Manara bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa mke wake baada ya kuwa amejifungua. Anajiuliza ampatie zawadi gani jamani mke wake baada ya kumletea mtoto wa kiume. Ameposti video hapa akimwonyesha mke wake akiwa anatembea kwa madoido. Mwanamke mrembo kwelikweli, na anasema kwamba anashindwa nikupe zawadi gani, kama nyumba unayo, kama ni magari unayo, kama ni kwenda Ulaya ushaenda sana, kama ni Dubai ndo nyumbani kabisa. Sasa ndugu yetu Petimana, ndugu yetu Haji Manara anawaza ni kitu gani ambacho anaweza kumpatia mke wake akahisi kuwa na furaha na kitu kuwa cha tofauti. Anashindwa kuelewa. Anashindwa kabisa kuelewa. Labda Watanzania muweze kumsaidia ni kitu gani ambacho amfanyie mwanamke wake. Na anasema kwamba yangekuwa ni kama Diamond au Mbosso, basi angemtungia mashairi mazuri, akamwimbia nyimbo nzuri ya kuweza ya kuwa kila siku inamfanya ajisikie amani, kwamba nimeimbiwa wimbo huu na mpenzi wangu. Inabidi simwambie hata mtu, hata Mbosso au nani, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, bana nitungie wimbo special kwa ajili ya mke wangu, amwimbie, ulipe pesa kwa huyo msanii, alafu mke wako atakuwa anajisikia tu kwamba wimbo mume wangu alinipa kama zawadi, alinipa mtu akanitungia wimbo, afu inakuwa ni zawadi yake ya maisha. Hivyo tunawezekana. Ka post hiyo video ambayo atakuwekea muda si mrefu hapo uweze kuiona, ya mke wake na Haji Manara, huyu binti Ruby, Ruby binti Salum, akiwa anatembea kwa madoido, kwa maringo kwelikweli. Tuangalie kwanza video. Kama ilivyotoka kuangalia, ndugu yetu akaja sema kwamba twiga katika hifadhi ya kimataifa ya Bugatti na kupenda sana, wewe ni moto, na wewe ni moto na kupenda sana, twiga katika hifadhi ya taifa ya Bugatti. Anajiona yeye ni hifadhi ya Bugatti. Akaenda kusema kwamba kila nikifikiria zawadi ya kukupa kwa kuniletea dume, sioni kama ni Ulaya ushaenda, Dubai ndio home kabisa, gari unayo, nyumba halikadhalika, biashara ya duka alhamdulillah inaenda sawa, au niwe na kubeba usiwe unakanyaga chini darling, labda nikupeleke ukaishi mwezini, uizoom dunia, bado bad luck, mimi sio Neil Armstrong. Ningejua kuimba kama Diamond Platnumz au kina Mbosso, ningekutungia mistari na kukuimbia bebie. Tena ningekuimbia wimbo wenye mahadhi ya Kimisri, na ningejua kudance like Chris Brown, ningekuchezea na ninge dance kuliko yeye mai wangu. Sioni, sioni, sioni zawadi ya kukupa inayostahili kwako, inayostahili wewe malaika wangu. Jana umepindua meza kibabe sana, umenifanya nijione mvulana mdogo kabisa, kumbe nipo above 40. Anasema imagine wengi wetu jana walisherekea kwa staili zao, wewe umeniletea mtoto. Unadhani nahisi nini zaidi ya kuona una upendo mkubwa kwangu? Tulioana tarehe 14 mwezi wa 4, miezi 10 kamili baadaye ya jana tarehe 14 Februari umenipa heshima ya mwanaume ndani ya nyumba yangu. Asikumbuki lini ulishawahi kuwa na mood hii Mama G. Umenipatia kisawasawa kwa kweli. Wewe ni mwanamke. Basi kama vipi nikujengee msikiti kwa jina lako tupate razi na fadhila za Mungu wetu. Okay be my sema okay maybe walimwengu watanichagulia zawadi ya kukupa bi mzuri.
Maana mimi nimehemewa kweli kweli, nimeshindwa nifanye nini. Na huyo ni Haji Sunday Manara akiandika ujumbe marizawa kabisa kwenda kwa mke wake kipenzi. Namzungumzia Ruby au Rubaina binti Salumu. Ujumbe umenyoka kwelikweli, ujumbe umeenda shule. Hongera sana kwa kuonyesha upendo kwa mke wako. Mnapendana sana hadi raha, tunasema sisi walimwengu. Mnapendana mpaka wengine wanaona wivu. Kwa maneno hayo ndio zawadi kwake, hayatapita kirahisi, dunia itapita, lakini maneno yako ulioyaandika yatabaki milele. Anajiita ni Lama Msukuma. Huyu anasema kwamba hakika kweli, kweli kabisa wanaume wachache sana wanaokuwa na thamani ya mwanamke, lakini Bugatti ametiririka kwanza, wengine hata kuposti tu mkewe wanaona ni kazi, lakini yeye Bugatti anaposti bila kujali. Wasema hakika hata haujakosea kabisa kaka, haya maneno aliyoandika ni zawadi tosha kabisa, yaani tena zawadi inafaa na wala haitaki kuongezwa kitu kingine tena. Kwa sababu Bugatti katiririsha maneno yote jamani, amemaliza, anajua kusifia mke wake, anajua mpaka basi. Hongera sana Isemze baba, unaopiga mwingi sana. Unasema Bugatti, Bugatti kama Bugatti, hongera, maneno mazuri kwa mkeo. Wasema brother, umeanza kuandika mashairi kama Shabani Robert. Achana mpira, twende ukawe Shigongo. Sema mama kijacho mtu bana, sikuzingatia sana ise. Ni mzuri hadi sio poa. Huyu ni Edo Kumwembe. Unasema kwamba ukisoma caption za kaka Manara waweza sema na wewe upendwi kwenye mahusiano ulionayo, maana anajua kusifia mwanamke, mashallah, akawe mtoto wa heri inshallah, Mwenyezi Mungu awabariki. Wasema mfunze kujistiri na mfunze dini, itakuwa ni zawadi kubwa sana kwake na kwako pia siku za mwisho, basi mtasema nitoke humu niende Maka. Walimwengu mlivyo na akili za kijinga. Wasema Mungu anaomba nipe na mimi mme kama Manara na mimi anisifie kama hivi. Dada hongera sana kwa kupata mwanamume ambaye anakujali kwelikweli, anakusifia mbele ya watu. Mbele ya watu haoni haya kukusifia na kukutaja jina lako popote. Wasikwamba mpe mimba nyingine ndo zawadi pekee. Wasema baba na baba nani, njoo uone wenzio wanavyojua kushukuru huku, ila kaka yangu baada ya kupotea njia ndio umejua ulikuwa na mke haswa. Ngoja na shemeji yako akitendwa huko arudi kwa kishindo kwangu. Ila jamani natania tu, usije ukaniona baba chanja baadaye ukaniamshia radi. Ameshtukia mchezo. Kwa maana nikawa naongea hivi na kwa kutania, kumbe mpenzi wake akawa ameiona, akaja kumwamshia radi. Huyu anasema kwamba shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Unampenda sana mkeo na mnapendana sana. Wasema niko na notebook hapa na copy notes za Mshomvi, nikaumize sehemu na mimi. Bro, kama ni mke wako kweli ni Muislamu, basi jitahidi kumbadilisha hayo mavazi, asivae nguo hizo, avae nguo za kujistiri. Jitahidi sana jamani, jitahidi mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba mwanafamilia wa Tugeza usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makingine unagusa mara moja, alafu unakuwa umekuwa umeturn on notification, kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Ciao. See you once you see me.